Niliwaambia ni jana au juzi, ni jana nikawaambia sio kila anayezaa nje ya ndoa au watoto kabla hawajaolewa ni malaya. Nilisema wengine ni ujinga tu na ulimbukeni wa kusema mimi siwezi kufanya, lakini leo mara moja tu. Hiyo hiyo mara moja mimba. Na hiyo hiyo ndio watu watatukana mwaka wote, huyu ni malaya, huyu ni malaya. Ndio ni maana niliwaambia juzi, malaya kwa taarifa yako hawapati mimba ovyo. Wanajua kuzikwepa. Amen. Na ndio maana nawaambiaga watu, sio kila msichana ni msichana. Wengine sio wasichana, ni mama wafiwa. Unaelewa nilichomaanisha? Kwa sababu kama msichana ametoa mimba, huyu sio msichana, ni mama mfiwa. Kwa hiyo kama ametoa mara mbili, amefiwa mara ngapi? Sasa huyo ni msichana sasa. Usishosho kabisa. Ndio maana jana nilizungumza maneno magumu, wengine mitandaoni hawajaelewa. Nikawaambia bora kama utampata binti ambaye amewahi kuzaa mtoto alafu akajutia dhambi yake akatulia, bora huyo kuliko ukafikiri umepata msichana hajawahi kuzaa, kumbe katoa watoto watano. Sasa bora yupi? Huyu ambaye aliheshimu akazaa na huyu aliyetoa watoto watano. Nikasema bora huyu mwenye mtoto ni waifu material, ana hofu ya Mungu ndani yake, hata kikuzalia watoto watatoka salama, kuliko nasema pasa mimi siwezi kuoa ambaye ndio ninajua msalaba uliopo ni stress pia za kubeba mwanamke aliye na mtoto. Na hiyo nayo ni kazi, ni msalaba mwingine, kwa sababu tuko tu mama ambato kameoa, kamezaa, alafu aliyezaa naye alimwacha, alafu bahati mbaya kapata mtu ambaye amempenda yeye na boga lake. Lakini kuna wamama ambao pamoja na kuolewa anaanza kumtafuta tena ex wake aliyezaa naye, anawasiliana naye mpaka usiku saa 8, anamwambia kabisa mume wake, ex wangu, unaendeleaje? Mtoto mzima anaendelea, utakuja kumtembelea lini? Umnunulie na nguo, ndio tuonane mjini, basi nitamleta mjini. Yaani unafikiria kama mume wako ni zuzu fulani hivi ambaye ataamini kwamba unaenda mjini, mnaenda kununua nguo tu. Hamwezi kukumbushia ligi ya zamani. Ndio maana nawaambiaga, ukiolewa kama kuna watu ulizaa nao na wakakukataa, ishi na huyu baba aliyekuonea huruma, ishi naye kwa mahesabu. Yule akisema nataka kumnunulia mtoto, mwambie wasiliana na baba wa kufikia ambaye anamtunza sasa mtoto wako. Kwa hiyo mpigie mwanaume mwenzio, muonane Nairobi mjini, mzunguke wote madukani, mnunue nguo, atazileta nyumbani. Ila mimi sasa ni belong to someone. Ndio, kwa sababu yako majitu yanatumia mbinu ya nguo, kumbe linataka nguo zingine, nguo. Alafu unaanza kusema, oh, unajua mchungaji, huyu mwanaume ana wivu, ana wivu, yani hataki hata nisalimiane na. Sasa kama yule mtu alikupenda alikuachaje? Kwa nini alikuacha kwenye mataa? Alafu katokea mtu hapo kwenye mataa akakuokota usigongwe na magari. Alafu unamsahau huyu, unajidai umekumbushia penzi la zamani, ex wangu. Kwa hiyo hivi hiyo ex sijaielewa vizuri, ni kwamba we umeiweka sasa ni alama ya kuzidisha, una multiply kwamba huyu na yule una iko tu. Acha ujinga.
Usitengeneze stress kwenye kichwa cha mwenzako. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo turudi kwenye somo. Kwa hiyo lazima ujue huyu Daudi alifanya makosa mara moja, ndio ikawa mara moja. Akajaribu kuikwepa ile dhambi, haikuwezekana. Akamleta na yule askari, mlete ili tumsingizie kwamba ni ya kwake. Askari na yeye roho wa Mungu alimuongoza. Akasema nitalala lakini sio ndani, nje. Akasema sasa si mke wako alikumisi? Akasema aendelee kunimisi. Mimi siwezi kurudi, wenzangu wako vitani, mimi nianze kuenjoy na wanawake. Si enjoy, nalala nje. Kumbe kuna kitu roho wa Mungu anamuepusha. Alafu baadaye bado Daudi akachukia. Akasema huu mtego ameukataa. Sasa nitafanya kitu. Peleka huyu mtu akakae mbele ya vita wamuue. Ndio nipate kanafasi ka kuchukua huyu mama kirahisi. Unaona? Alafu ile dhambi, unajua wakati mwingine ukipendwa kuna raha na shida yake. Unajua Daudi alipendwa sana na Mungu, alipendwa sana. Wewe fikiria dhambi amefanya Daudi, adhabu anapewa mtoto kwa niaba, on behalf. Unaona inavyouma? Ndio maana Daudi akakatoto wakati kanaumwa alijua kamepigwa kwa sababu yangu. Ndio maana wakati nafundisha ile somo mwanzoni nilikwambia tunapokufundisha ukae sawa, sio kwa faida yako mwenyewe. Na wale wanaofuatilia mitandaoni, nilifundisha somo moja, faida ya kuishi na watu waliozaliwa mara ya pili. Nilisema faida, unapokaa na mtu aliyezaliwa mara ya pili anakupunguzia vitu. Niliwaambia kuna shida tunazipitia sio za kwetu, ila kuna watu kwenye familia wametusababishia hizo shida. Ngoja nikwambie, mapepo mengi tunayopambana nayo kwenye familia za watu, wale ambao wanateswa na mapepo, wengine yale mapepo hawakuyasababisha wao. Kuna tulimutu likaenda huko kwa waganga wa kienyeji, likabeba mapepo likaleta hapo nyumbani, likashindwa kuyatunza mapepo, yanahamia kwa watoto, yanahamia kwa wapi. Mwisho mnakemea pepo linasema mimi ni baba yake, mimi ni baba yake. Mnasema baba yake wapi? Alikuja kunichukua kwa mganga, alikuja kunichukua, ndio nimekaa kwa mtoto huyu. Katoto hakana habari. Kumbe baba alienda kuchukua mipepo huko, kaileta hapo nyumbani. Ndio maana nawaambia watoto, ukiona baba yako ni ameokoka, amezaliwa mara ya pili, anampenda Mungu, ni mwana maombi, una ofa. Mshukuru Mungu. Yaani umwambie Baba na kushukuru, niko salama, niko kwenye familia ambayo nina uhakika sitatolewa kafara, sitawekwa sijui madudu ya ajabu. Yaani niko salama, kwa sababu kuna watu tunateseka ni mipepo ya ukoo. Unakuta nyanya yako alikuwa mshirikina, alifuga mipepo, anapokufa inakosa wa kutunza, inaanza kutafuta damu ambayo iko connected na huyu, inakukuta na wewe hujaokoka. Tunahubiri okoko na mimi na dini yangu. Tunakwambia okoka, kwani kuokoka ni nini? Kwenda mbinguni njia ziko nyingi nyingi. Ziko nyingi kwenda Nairobi mjini, lakini sio mbinguni. Kwa hiyo unakataa wokovu, alafu ile mipepo aliyoifuga babu yako haina pa kwenda, inatafuta ambaye hana ulinzi. Matatizo mengi ambayo watu wanateseka kwenye familia sio ya kwao, wametafutiwa na familia. Kuna mipepo mingi ambayo tunapokemea kwenye mikutano mingi, tena mingine unaweza ukashangaa tu pepo linasema mimi nilitumwa na mama yake, mimi nilitumwa na anti yake, mimi nilitumwa na baba yake mdogo, mimi ni. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kama upo kwenye familia ambayo wana hofu ya Mungu, mshukuru Mungu. Kuna vitu umepona. Niliwauliza siku moja wale ambao mnafuatia mtandaoni, nilisema una ndugu ambao hawajaokoka na hao ndugu wanatafuta hela. Una uhakika gani kama mbinu watakayotumia ni kuhusu wewe? Kwa sababu wanaweza kwenda kwa mganga, alafu mganga akasema ili uweze kufaulu niletee damu ya ndugu yako. Unafikiri watamchukua nani?
Niliwaambia ushuhuda wa yule jamaa alienda achukue mdogo wake, mdogo wake mganga, vuta nafsi yake imekataa. Mdogo wake kumbe ameokoka, Yesu ni Bwana, kamejaa nguvu za Mungu. Mganga anajaribu kuvuta, haivutiki. Vuta nafsi yake, haivutiki. Mwisho mganga akamuuliza, huyu mtu uliyeniletea ni wa aina gani? Wasije wakawa ndio wale kina Bwana sifiwe. Akasema ya, ndio hao. Akasema hao haiwezekani. Akasema nitafutie yule ambaye sio Bwana sifiwe. Mwangalie jirani yako, muulize, wewe ni Bwana sifiwe au sio wale? Au sio wale Bwana sifiwe? Maana kuna second selection. Ile ya kwanza imegoma, wanatafuta second selection. Unajua hiyo inamwangukia nani? Yule ambaye hujaokoka, umeshika dini. Tunahubiri habari za wokovu, huna habari. Alafu unakuja kuchukuliwa, unashangaa tu akili zimeenda. Unajiuliza mbona nilikuwa mzima? Kumbe ndugu yako. Alafu huyo huyo ndo anakuletea sukari, pole, kunywa na chai. Pole, pole, kumbe ndio mlengwa. Ni hatari. Watu ambao tunakaa nao nyumbani kwenye familia ndio wanatuletea matatizo. Najua ni shida. Sasa Daudi akagundua kwamba yeye ndio amenani, akaanza kuomba, funga, omba, lakini katoto kakafa. Sasa Daudi ndipo akasema, niliyekuwa nampambania ameshafariki. Na kama amefariki, kuna haja ya kulia? Kuna haja ya kushinda njaa? Kuna haja yoyote? Kachukua maji, kaenda kaoga, kavaa nguo nzuri, kaenda kanisani, hekaluni, kasali, sijui alikuwa na tubu, sijui anafanyaje. Akarudi akasema tengeneza chakula, akakichapa chakula. Sasa wale watumishi wanajiuliza, wakati mtoto yuko hai ulishindwa kula, ulishindwa kuoga, ulishindwa kuvaa vizuri. Leo mtoto amekufa, ndio unaoga, ndio unavaa vizuri, ndio unakula. Akasema shughuli imeisha, mimi ndio nitakwenda kwake, lakini yeye hawezi kurudi. Pointi ya kwanza, kama unaandika, ili uweze kutoka kwenye stress, jambo la kwanza, kubali matokeo. Unanisikia? Yaani kuna vitu kubaliana navyo, kwamba huyu niliyempenda amefariki na hatarudi. Huyu niliyekuwa namtegemea amefariki na hatarudi. Hilo nalikubali, naanza kupambana upya. Sasa kuna watu ambao yani aliyemtegemea akifa, ibada imekufa, maombi yamekufa, kuja kanisani kumekufa, anarudi kuwa mpagani kuliko shetani mwenyewe. Ukimuuliza kwa nini siku hizi kanisani, anasema hiyo nguvu ninayo, nguvu ninayo. Nimefiwa na mama. Mama alikuwa ndio tegemeo langu. Sasa kanisani naenda kufanya nini? Sasa mwenzio Daudi ndio alienda hekaluni, akajua shughuli imeisha, akakubaliana na matokeo. Moja ya kitu ambacho kinatupa stress ni kutokukubaliana na matokeo. Unaanza kutafuta nini kimesababisha. Unajua, ngoja nikwambie, ukifiwa, kifo sio jaribu, ila yatokanayo na hicho kifo ndio jaribu. Amen. Kwa sababu hivi kuna mtu hapa ambaye haamini kama atakufa? Nani ambaye haamini kwamba mimi mchungaji siamini kama nitakufa? Wangapi wanaamini siku moja watakufa? Una imani yenye matendo au isiyo na matendo? Rafiki yangu Amos, unaamini utakufa, si ndio? Lakini una imani yenye matendo au isiyo na matendo? Eh? Hii ina matendo. Okay. Sisi kwetu Tanzania ni watu wawili tu ambao wako naamini na imani iliyo na matendo. Kuna mmoja wiki iliyopita amenunua jeneza kutoka Kenya. Aliliagiza, limetengenezwa jeneza kwa miezi 6. Ameliandaa, ni la kisasa.
ambalo atakapokufa awekewe humo, na alishachimba kaburi, amelijengelea vizuri, amezeka na juu. Huyo ndo ana imani kwamba siku moja atakufa, amekiandalia na maandalizi. Sio akina Amosi hawa wanasema wana imani, hana jeneza, hajachimba kaburi, hajatuonyesha hata mahali pa kumzikia. Amosi, kwa nini unatupa shida? Yaani tuje tuanze kutafuta majeneza, tuje tuanze kutafuta kuchimba mashimo. Ukichimba ukiwa hai saizi kuna shida gani? Ukanunua hiyo ndio imani yenye matendo. Alafu unajua watu kwenye kile kijiji chake wamemshituka, wakasema we unajiombea kufa. Akasema nyie mnaokiogopa ndio kitawakuta. Kwa sababu kuna mwenzake mmoja saizi sio ana miaka mingapi, alinunua miaka, anazika waoga, anazika waoga. Yeye kifo kinasema wewe Kwa hiyo kama wote tunaamini tutakufa, sasa mtu akifa kinachokushitua ni kitu gani mpaka uanze kusema why? Sasa wewe utakapokufa hiyo why tuje tumuulize nani? Kwa sababu unasema why huyu mwenzio kafa, na wewe ukifa utajiuliza kule utakakokuwa kwamba why niko huku. Unajua kuna vitu lazima uvikubali kwamba vipo na vinatokea na wakati wote, na kama kimetokea kwa mtu utaumia ndio, lakini ili uponyaji wa nafsi yako upone ni kukubali. Kubali tu kwamba ameondoka, hatarudi. Nipe soda, nipe juisi ya baridi, nishushie, maana huyu ameenda, mimi nitamkuta huko mbele. Unasema mchungaji, naongea hujawahi kufiwa. Yuko mtu ambaye hajawahi kufiwa? Mama yangu mwenyewe mzazi ambaye nilikaa tumbo lake alifariki. Tena ni kitu cha ajabu sana, alifariki siku ambayo niko hapo nyumbani. Nilikuwa na mikutano mingi, lakini lile wiki ambalo ndio nasema napumzika, nishinde na mama, akaondoka. Kwa lugha nyingine akanifia mikononi. Hasa ukisema sijawahi kufiwa, ulitaka nifiwe na nani zaidi ya mama? Unajua mama ndio inauma zaidi, si ndio? Mnaniangalia. Wanaume wanasema kwa hiyo baba. Ngoja nikwambie ukweli. Ngoja nikwambie ukweli. Nikwambie tu ukweli, na najua utakuumiza, lakini niseme ukweli. Unajua baba ni kiumbe ambaye tunaambiwa kwamba huyu ni baba yako. Niambie ukweli Amosi, yani mtu pekee ambaye hatuna kudoubt ni mama. Lakini baba huwa tunaambiwa. Amen. Yaani mtu ambaye akina Baraka akina Pendo wana uhakika naye ni Pastor Rusi. Lakini kuhusu Kokonyo wamepewa taarifa na mama kwamba huyu ndiye baba yenu, na anaweza akawabadilisha mawazo, akawaambia samahani, niliwaambia huyu ni baba huyu, hapana, yeye ni huyu. Kuna mbishi hapa anabisha. Ndio maana hakuna mama anaendaga kupima vipimo vya DNA. Uliwahi kuona mama anaenda kupima kwamba huyu mtoto kama ni wangu sio wangu? Tunaopima ni sisi. Kwa sababu unasikia rafiki yangu, wewe ndio una mashaka. Ndio maana angalia katoto kakizaliwa, baba anavyokaangalia. Anaenda mpaka kwenye kioo, anakaangalia, anajaribu kupima DNA ile ya nani ambayo sio official. Yaani ndio maana hakuna kitu mwanaume anafurahiki Kama watu wakimwambia, hey, watoto wako, yani umekopi na kupaste, utasikia kwa sababu mnamuondolea mashaka. Muulize jirani yako kaswali kautani, kwa sababu injili ya Mgogo sio ya kufurahi. Unamsikiliza huku na enjoy. Kwa hiyo enjoy na jirani yako kwamba yule baba yako, lakini huwezi kudoubt habari za mama. Kwa hiyo huyo mama ambaye huwezi kudoubt ndio mimi nilifiwa. Kwa hiyo najua kufiwa. Lakini wakati amekufa, wazo ambalo lilikuja kichwani ni kwamba Mgogo, kufiwa kwa mama sio jaribu, ila yatokanayo. Watu wanapoanza kusema hivi, unajua kifo cha mama yako? Hapana. Kumbe yamekupita. Kumbe uelewi. Mbona iko wazi tu? Huyu analeta hiki, huyu analeta hiki. Hayo ndio majaribu yanayoleta msongo. Kwa sababu kuna watu wanaweza kutaja mpaka ndugu yako kwamba ndiye amehusika kumtoa mama yako au kumuua. Unajua Waafrika ndio viumbe vya ajabu sana ambavyo hakuna kifo hakina muhusika. Waafrika ndio viumbe ambao ni wa ajabu. Wanaongea kwa mdomo, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Lakini wakimaliza kusema libarikiwe, wanasema hivi hivi nani amehusika hapo? Ndio maana unaweza ukashangaa ajali ikatokea ya basi, wakafa watu hata 20, lakini kila aliyekufa ana mchawi wake. Kila aliyekufa huyu utasikia shangazi yake alipindua gari likaua. Anasema jamani, walikufa na watu wengine, lakini mlengo alikuwa ni huyu. Unaenda kwenye msiba huu nao wanasema mjomba, mjomba aliua mjomba wake, mpaka na watu wengine wakafa, lakini mlengo alikuwa ni huyu. Unaenda msiba mwingine wanasema kazi ni kwake, kazi ni kwake, kazi ni kwake, kulikuwa na kazi. Kwa hiyo kila mmoja anashikwa, kwa sababu Afrika hawaaminiki kama kuna sisi kwetu kulikuwa na kabibi fulani kamezeka, kana miaka 100 na kitu. Kalikuwa sina miaka 120, kamezeka. Lakini kalipokufa hakuna aliyesema kamekufa kwa sababu ya nani. Bado wakasema jamani, watu hawana huruma. Wanakamalizia na haka kabibi haka. Yaani bado alitafutwa mchawi. Mwafrika ni mtu wa kuamini kwamba kila shida ina anaye cause. Ndio maana hata ukiongozana na mwenzako njiani, akiwa mbele akajigonga, hasira ya kujigonga lazima ikurudie. Utasikia sasa uliliona jiwe alafu hata kuniambia sasa nimejigonga, umefurahi. Sasa mimi nachunga mawe ya mbele jamani. Kama ligonga nyuma, umeliona jiwe wewe ukaliruka bila kuniambia kwamba kuna jiwe, nimejigonga, umefurahi. Hasira inatafuta pa kutokea. Ndio maana niwaambia mtu mwenye stress usimzungumzishe. Mwache tu, kwa sababu stress lazima zitafute pa kutokea. Sasa zikitoka na wewe hatari. Kwa hiyo yale yatokanayo ndiyo yanayokuwa hatari. Unanisikia? Kwa hiyo Daudi alishinda stress za kufiwa kwa kukubali. Na hiki ndicho kinachowatesa watu wengi. Waulize vijana wengi ambao walichumbiwa wakaachwa. Unafikiri kinachowatesa ni nini? Na bahati mbaya sana, siku zote mwanadamu anatembea na kijiji kichwani, yani umati wa watu kichwani. Kwa tukio lolote ambalo likitokea baya, anauangalia ule umati kwamba wananiangaliaje, wananionaje. Kwa hiyo akiachwa na mchumba, kwa hiyo watakuwa wananizomea, watakuwa sasa wananicheka kwamba mimi nimeachwa. Kwa hiyo nina hii. Ndugu, mwambie jirani yako, tua kijiji chini, tua huo umati chini, baki wewe, uwe yourself. Daudi angeogopa watu wananionaje, asingekula. Si ndio walianza hata kumshangaa? Na yeye akasema tusaidiane kushangaa.
Mnasema kwa nini nakula? Sasa nikiache kwa kosa gani? Mtoto ameshaondoka. Hata nisipokula harudi. Mimi ndio nitaenda kwake. Wakati wote kinachotuumiza ni kujali watu wanasemaje. Watu wanasemaje kushindwa kwangu? Watu wanasemaje kufeli kwangu? Watu wanasemaje katika hili? Yaani wakati wote unahangaika na watu, watu, watu. Ndio maana umewahi kukuta mtu anatembea njiani, hata watu wakicheka, wananicheka. Akiona watu wanasema, watakuwa wananisema. Akiona watu wamekaa, mnasema nini? Mnaongea juu ya nini? Yaani kila wakati anafikiria ajenda yake. Ndio maana nilikuwa nafundisha juzi vijana, nikawaambia vijana muishi maisha matakatifu ili msiwape shida wachungaji wenu. Nikawaambia kwa sababu mchungaji anajali kondoo zake. Nikatoa mfano. Kwa mfano, kijana unapata mimba ukiwa ndani ya kanisa, unasimama kwa aibu, hata kama hawajakusimamisha, unajisimamisha mwenyewe kwa aibu. Mchungaji kwa sababu wewe ni kondoo yake, atakutembelea. Wewe nini? Mchungaji sio unaona. Nini? Shetani, shetani. Mchungaji akakushauri, rudi mwanangu, rudi usipotee zaidi, rudi. Sawa baba. Kwa hiyo utanisamehe? Nakusamehe mwanangu, rudi kanisani. Utapotea zaidi. Ndio ulifanya makosa. Sasa usifanye makosa zaidi ya kutoroka kabisa mbele za Mungu. Kweli baba, basi nitakuja. Anakuja. Utakaa kanisani. Hebu niambie, mchungaji atahubiri mahubiri gani? Na kwenye principle za mahubiri huruhusiwi kuhubiri visa, events za watu. Yaani kwamba umemkuta mtu kalewa, unamwandalia mahubiri. Wako walevi, wako walevi. Ukisikia mtu kafumaniwa na mke, unakuja hapa, wako hapo watu hawajatulia. Wanakamatwa na wake za watu, wanakamatwa na waume za watu. Huruhusiwi. Sasa hebu niambie, mhubiri, mchungaji atahubiri kitu gani? Amekuleta kanisani. Kila kitaka kuhubiri na kukemea mabinti wasio waaminifu, wanaozaa watoto nje, akikutazama. Ndio maana unakuta wachungaji wengi mahubiri yao yote ni faraja. Hata kama ulianguka, Mungu anakuinua, Mungu anakupigania. Hata kama nini, Bwana atakuonekania. Wale walioshangilia kuanguka kwako watashangaa umesimama. Kwa sababu umo ndani amesuruhisha ya yule aliyezaa yuko humo. Amesuruhisha aliyepiga mke yuko humo. Amesuruhisha ya aliyenyang'anya pesa za mtu yuko humo. Amesuruhisha ya mtu yule aliyeiba vitu ofisini kwenye ofisi yake ya kazi yake yuko humo. Amesuruhisha yote wote, yani akiangalia kushoto matatizo, matatizo. Kwa hiyo kila dhambi anayotaka kuitaja ina mtu. Hebu niambie sasa, kama pasta utafanyaje? Ndio maana niliwaambia kama kuna huduma rahisi ni hizi za kwetu. Hizi za kwetu ambazo kazi yetu ni kuujenga mwili wa Kristo. Mimi sina mtu nayemfahamu hapa. Natandika Jumatatu naondoka. Simjui mtu hapa. Amen. Siwafahamu wote. Kwa kuna vitu naongea, pastor wako anaangalia chini. Anasema, hilo bora aruke. Maana mlengwa yuko hapo. Hey. Kuna sehemu moja nilihubiri, watu wakaandamana kwenye ofisi ya mchungaji. Wakasema, pastor, uliona nini kutuita ili tukae na wewe tukueleze matatizo, mpaka ukatafuta mtu aje ukamwambia? Akasema na yule jamaa na kichwa cha kukariri, ulimwambia yote na akayaweka kama yalivyo, kwa sababu nilikuwa naongea vitu mpaka idadi na taja na cash. Yaani wanajiuliza kama hakuambiwa amejuaje 40,000? Na mimi niko hapa. Maana nilikuwa nakemea wale watu ambao kwenye harambee wanatamka tu 40,000, 50,000, watu wapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Wakati moyoni anasema mtaisoma namba. Sireti, mimi natafuta tu kujulikana kwamba na mimi nilikuwepo kwenye harambee.
Sasa nikawanyoka nao nataja, nasema wengine walisema 40, au 40 yupo. Nasema wengine walisema nani yupo. Sasa yupo. Sasa wakasema kama hakuambiwa mbona alitaja mule mule? Unajua kuna watu hawaelewi kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kujiconnect kati ya mhubiri na wasikilizaji. Ndio maana kuna vitu naongea utafikiri nakaa kwenye nyumba yako. Kuna vitu naongea utafikiri mtu amenisimulia. Ndio maana siku hizi kwa masomo yangu haya ya familia sipendagi kulala kwenye nyumba za watu. Yaani nikienda vijijini ndio nalala nyumba za watu, lakini napataga tabu. Tabu kwa sababu mwenzi akitoka akibaki anasema, leo huyu amemwambia. Anasema ndio matatizo yake, alafu anasema alafu kesho ukaongee na hili na hili. Sasa unajiuliza sasa hapa nimefanya nini sasa? Alafu hilo analolitaja liko kwenye nani zako. Kwa hiyo hata ukilifundisha hataamini kama ni wewe. Anasema hey, hii nimemwambia. Yaani sisi ambao tunafundisha masomo ya family tuko na msalaba. Anaingia mwenzake, mwingine anatoka, asa ametoka. Kuna kipengele kilikuwa kinamhusu yeye. Ni shida. Amen. Lakini Roho wa Mungu huwa anatuongoza, anatupaga vya kusema. Kuna wakati wachungaji ni mashahidi. Kuna wakati unapanga neno, ukifika hapa hapa lina change. Lina change kabisa. Mpaka unajiuliza, mbona nilijiandaa haya? Alafu nimeongea vitu vingine. Kwa sababu uliandaa wewe tofauti na walengwa. Wale uliowaandalia Mungu ameona hawajafika, akakubadilisha message ya hawa wapya. Kwa hiyo sisi tuko na ofa. Mimi hapa sina ugomvi na mtu. Narusha nyundo, mawe, nini, unabaki tu. Lakini huna cha kufanya. Lakini kokonyo, kuna watu mmepanda pale ofisini. Mkamuelezea matatizo yako, anakuja kuyahubiri namna gani? Alafu wakati mwingine unakuja kumuelezea kuna somo alilopanga kuhubiri Sunday limeharibika. Ndio maana nawaheshimu sana wachungaji, nawaheshimu sana kwa sababu wanaandaaga mahubiri haya na haya. Maana alitaka kuhubiri habari za upendo kwenye familia, kutokupigana, kutokugombana. Saturday usiku mtu anapiga simu, Pastor, amening'ata pua nani? Wewe nani hapa? Hey, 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 hey. Na wewe Jumapili kesho yake ulitaka kuhubiri watu wasingatane pua. Unafanyaje? Ndio maana wanasema kwenye masomo yetu ya kichungaji, usiandae somo moja kwa sababu linaweza likaharibika wakati wote. Amen. Unanisikia? Kwa hiyo nye mabinti mnaozaa ovyo na nye vijana ambao mnazalisha zalisha ovyo bila utaratibu, msiwatese wachungaji. Kwa sababu tunaogopa kuwaumiza na mahubiri yetu. Kwa sababu kama nakufahamu nikisema kuna malaya, yani ni kama nimekutaja jina. Na wewe unainama, mchungaji, si ndo ameniongoza sala ya toba jana, sasa ndo anakuja tena kusema hapa. Mwisho nasema sasa mimi nahama kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchungaji, yani nimemwambia nimetubu, ameniongoza sala ya toba, ameenda tena kunisema madhabahuni, mimi hilo kanisa nahama. Ndugu, yani usiharibu mahubiri ya mchungaji ya watu wote kwa ajili yako peke yako. Mengine vumilia. Ujue anaponya kanisa. Amen. Kwa hiyo nilikuwa naongea, kuna mabinti wengi kwa sababu ameachwa na mchumba wake, anahisi watu wanamzomea, anaanza kukosa amani. Ndio maana nakwambia wakati mwingine kubali matokeo kwamba ameniacha is okay. Lakini si tulionana pale nini Mark? Si tulionana pale wakati tunazunguka mle. Nitaenda tena kuzunguka, nitakutana na mwingine. Kwa sababu yeye hakuwa wa mwisho. Kama tulionana kwa matatu, nitasimamisha mengine pale barabarani. Nitaingia humo. Nitaangalia siti za kukaa ambazo kuna ndo nataka hapo. Kwa sababu kama nilikutana kwenye matatu, sitakutana tena na wengine. Kwa nini nikate tamaa?
Yaani wakati mwingine jifariji, sema huenda sijaachwa na mchumba, nimeachwa na matatizo. Kuna watu unaweza ukasema amenichumbia, ameniacha, amenikimbia. Kumbe wakati unaomba kanisani ulikuwa unasema Baba nipiganie, nipambanie, Mungu akakusikia na akakuangalia, akaona huyu Boko Haramu atakutesa, akakukimbiza mapema. Wewe unabaki kulia, hey, jamani, niliweka moyo wangu kwake, sijui nimkabidhi kila kitu, ameniumiza kwa kweli. Mungu anasema wewe ungejua, bora uchelewe upate kilicho sahihi kuliko kawai kuingia prison. Ndio, sio kila unachokiona kwenye mawazo yako kiko sawa kwamba kiko sawa kweli. Wakati mwingine kuna vitu sisi tumeviona viko sawa, lakini Mungu anaona haviko sawa. Ndio, waulize wachungaji, kuna wakati Mungu anaweza kumuondoa Mkristo kanisani, ukaumia, ukasema jamani, jamani, kumbe Mungu alikuwa anamuona baada ya miaka miwili anapasua kanisa. Kama kumuondoa mapema. Sasa ni moyo unaniuma, kilikuwa kifaa, alikuwa ananisaidia. Mungu anasema we, huyo ni mpasua kanisa, nimemuondoa ili kanisa liwe salama. Amen. Kuna marafiki wengine ambao unaweza ukashangaa, alikuwa rafiki yako lakini siku hizi wala. Usilazimishe. Kama Mungu amemuondoa mtu kwako, uwe na amani, kwa sababu huwezi kujua kwa nini kamuondoa. Hujawahi kuona kuna watu wameng'ang'ania marafiki alafu anakuja kuchukulia mume wake? Unang'ang'ania marafiki anakuja kuondoka na mke wako. Unang'ang'ania marafiki kumbe ndio wabaya hao. Sometime ukiona mtu ulikuwa rafiki sana alafu Mungu akaamua kumuondoa polepole, using'ang'ane. Ngoja nikwambie maneno magumu kidogo. Maadui wengi tulio nao ni wale ambao waliwahi kuwa marafiki zetu. Ndio maana nawaambiaga watu usifunguke. Mnaelewa neno kufunguka? Usijiachie, usiexpress, yani usitoe kila kitu kwamba huyu ni rafiki yangu tumeshibana. Kuna sentensi nitaka niongee, lakini kwa sababu niko madhabahuni sio nzuri. Kama mnaniruhusu, mko okay? Mtakuja kesho? Nyosha mkono kama mtakuja kesho ili na usipofika ukashughulikiwe. Amen. Unaposema huyu ni rafiki yangu tumeshibana sana, hebu niambie, chakula ulichokishiba huwa kinaishia wapi? Huyo uliyeshibana naye sana, kuna wakati atatakiwa kwenda toilet. Baada kwa chakula atakuwa uchafu. Ni lugha ngumu. Ha? Huyo unayesema tumeshibana sana, tumeshibana sana, lakini baada ya kushiba huenda ikageuka sio chakula tena, uchafu. Ndio maana nawaambia uwe na marafiki sawa, lakini usifunguke kila kitu, kwa sababu watatumia hicho kila kitu kukumaliza. Siku zote watu waliotuweka open, waliotu nini, ni wale ambao tulifunguka kila kitu kwao. Wanajua in and out, wanajua kila kitu. Madhaifu yako uliwasimulia, uliwaambia, ndio wanakumaliza nayo. Ndio maana waulize wanasiasa, muulize Nderitu, wanasiasa wale ambao walikuwa chama kimoja, one party, alafu wakaseparate. Sikiliza hotuba zao, anavyomtwanga mwenzake, anaibua mpaka vitu mnashangaa, anaibua mpaka nasema ueleze zile hela ulizochukua kwenye nani, ukazichukua we, ulifanya hivi, eleza ziko wapi? Kuna ujenzi wa barabara ilikuwa inajengwa mahali fulani, ilikuwa zijengwe njia mbili, moja ukachukua hela, kataa. Wananchi, kumbe anasema huyo mwizi. Ndio anaanza kusema huyo anagombea urais huyu. Hivi mnaelewa? Hapana. Kila lita ya mafuta Ana shilingi 100. Akatai. Hey, mnaanza hey, hey. Kumbe tu huyu anatupandishia bei. Anabaki sasa kama na 100 lakini si ni biashara. Amesha kuanika. Kwa sababu gani? Wakati unapanga ulimshirikisha kwamba bwana, kuna mradi nimeongea na watu wa mafuta, wakileta hapa Kenya 100 itakuwa ya kwangu. Kwa hiyo nimeongeza hapa shilingi 20 kila lita. Kweli Na yeye akapata hela akampa kidogo. Siku wakigeukana hawa, siri zote utazikuta barabarani. Ndio maana hapa niliwahi kuwaonya tukiwa pale pale kwenye tenti. Nikasema usiwaamini wanasiasa, hawako serious. Nikawaambia mutagombana, mutakosana, hawa jamaa leo watatukanana, kesho utawakuta hotelini wanakunywa chai. Leo unawakuta wale ambao walitukanana wamejiunga chama kimoja, wanagombea kuondoa mwingine. Wanasiasa hawana adui, hawana rafiki. Wao wanatafuta opportunity. Amen. Mwambie jirani yako, kama nilikuwa nakuchukia nisamehe tu. Endelea na chama chako. Nilikuwa najua ipo siku tahamia kwangu. Kwa hiyo marafiki wale ambao tulifikiri wako vizuri ndio wanaotumaliza. Ndio wametumaliza. Angalia mabinti wengi wamekosa wachumba kwa sababu ya marafiki. Rafiki akaenda kwa mchumba akamwambia uongo na nini, mchumba paka akakataa. Unashika huyu unasema nini? Ndio maana nawaambia wasichana, acha kiherehere. Saa nyingine ukipata mchumba nyamaza. Sasa nyie mnaona ni kama sifa kuambia sasa mnifikiri siolewi. Nimempata fulani. Unawasimulia na watu ambao mko wote sokoni. Wote mnatafuta soko. Kwa nini wasipindue avocado yako ibaki wachukue avocado hiyo? Be careful. Kwa hiyo hatukiachwa, hebu kubali, usipaniki, usifanye, yani ufike mahali useme inawezekana Mungu kuna kitu ananiokoa nacho. Kubali ili uondoe stress. Sasa wewe unakaa na stress, kula siri, wewe ulala usingizi ya uchi, sijui nini, anaamka asubuhi macho mekundu utafikia anavuta bangi. Unamuuliza kwa nini mchumba, mchumba. Wewe unashindwa kulala, mwenzio anangorota kama jeneza ya kanisa. Wewe unashindwa kula, mwenzio anakula anashusha na vitu baridi. Wewe unashindwa, kwa nini uteseke na mtu? Kubali. Amen. Ndio, kuna wakati unashangaa uchumi umekataa. Uliazima pesa benki, ulikuwa na loan, ukafanya biashara zikakataa, deni liko hapo. Unaanza mimi silali kwa sababu ya deni. Ngoja nikwambie lugha ngumu kidogo. Niliwahi kuambia, kwanza ukiona una deni una akili timamu. Ndio, yani kipimo cha kwamba wewe sio zuzu. Kakope. Ukiona wamekupa una akili. Unafikiri kichaa anaweza kaingia banki wakampa hela? Kwa nini wewe ulienda wakakupa? Ziko timamu. Hakuna haja, kwa sababu kwanza hujaiba. Ulienda ukakopa, ufanye biashara, imekataa. Mwambie nitalipa pole pole, nitapambana. Lakini mimi siwezi kukosa kulala usingizi. Ngoja nikuulize, hivi Kenya inadaiwa bilioni trilioni ngapi? Nderito. 10 trilioni. Unamuona Ruto halali? Gachagua halali? Wale mawaziri wote wa fedha ni hawalali. Wanalala na walinzi nje. Sasa wenye trilioni 14 wanalala. Alafu wewe 100,000, 200,000 eti hurari, eti osini. Hukuiba. Wewe sio mwizi. Uliazima, biashara imegoma, kosa lako liko wapi? Kosa liko wapi? Wewe unapaswa uungane nao kushangaa. Ndio. Ungana nao kushangaa kwamba unadaiwa. Sema kwa kweli na mimi mwenyewe nashangaa.
Sijui kwa nini, lakini nitalipa tu. Koroma ili ulale vizuri, upate akili ya utulivu ya kufanya biashara. Hey. Yaani wewe unashindwa hata kuja kanisani. Mimi na madeni, mimi na madeni. Nani alikwambia wanaodaiwa mikopo ya benki hawaendi mbinguni? Nani? Nani alikwambia hawaendi? Kwa sababu hujaiba. Kwanza wanasema mtu aliye kamili madeni ni lazima. Kwa sababu kikubwa kopa, weka kwenye malengo. Kama yameharibika is okay, lakini uwe na malengo. Shida ni wale ambao anakopa hela, ametoka benki anasema sijara kiti moto, nguruwe. Anaenda anasema kuna magauni sijawahi kuvaa, anaweka hapo. Kuna nini nini, kuna suti za kama Amos, sio kuna nini. Huo ndio ujinga. Pesa ya mkopo sio yako, ni pesa ya watu. Usikubali kutoa pale kwenye mkopo kwenda kununua nyama, kwenda kununua nguo, kwenda kufanya, ile hela sio yako. Amen. Ndio. Sasa wewe unaumia eti kwa sababu una madeni, ndio una stress, ndio unataka kufa. Unakufa ili watoto wako tu naja aja aja awale. Mwambie mwenye deni, nipe muda. Amen. Nipe muda nitalipa. Lakini siwezi kukosa usingizi eti kisa nadaiwa. Tembea kifua mbele. Sema walio na akili Nairobi na mimi nimo. Kwa sababu na benki imeniamini na watu wameniamini, wamenipa hela, natembea kifua mbele, nitalipa pole pole. Kwanza tuna bahati huko Afrika. Wale ambao mmewahi kufika Ulaya na kukaa Ulaya kidogo, Marekani, sijui huko UK. Unajua zile nchi ni wajanja sana. Kila kitu cha thamani hawaruhusu ununue keshi. Keshi haipo kule. Kwanza ukinunua gari keshi, serikali inakuita. Umepata wapi hela? Fafanua. Wao kila kitu mkopo. Unakopa gari la kwanza wanakupa, utalipa pole pole. Nakopa na la mama, chukua. Nakopa na la mtoto, chukua. Nyumba nayo nakopa, chukua. Sijui hiki nakopa, chukua. Kwa unakuta wale wote mnaowaona kama mko na ndugu zenu wako Ulaya, yale majumba yote wanapiga picha hivi ya mikopo. Wanadaiwa. Yale magari ya kifahari wameshika hivi, unasema hii anaendesha gari la maana mkopo. Sijui nini nini mkopo. Ndio maana kule watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa sababu madeni yanamlemea. Lakini sio kwamba hawataenda mbinguni. Yesu akirudi hawajamaliza, watawaachia wenye madeni. Ndio. Unafikiri Yesu atakwambia kwamba sasa wewe uondoki unadaiwa banki, uondoki unadaiwa SACCOS, uondoki unaambia Yesu naondoka. Unamuuliza maswali ya ufahamu. Ukitaka mpaka niwalipe, alafu wao watazitumia wapi? Wanaenda jehanamu. Amen. Na wengine wameokoka wananidai, lakini wote tunaenda mbinguni. Sasa watatumia wapi? Hiyo imeisha. Amen. Tembea kifua mbele, usiache kanisa, usimwache Mungu, usikose maombi. Sijui ulikuwa unaamka usiku naomba eti madeni yamekunyamazisha. Ulikuwa unakuja kanisa eti madeni yamefanya nini? No, kubali matokeo. Daudi akasema mwanangu amekufa. Shughuli imeisha. Leta chakula. Kara, kaoga, piga suti. Hekaluni. Kasali huko, sijui walichoongea na baba. Yawezekana alisema mzee, ila hapa umepiga penyewe. Umenichukulia kale katoto. Yawezekana Mungu alisema lakini ulisababisha. Ndio kweli. Akarudi yuko sawa. Kaendelea na maisha. Unajua kuna vitu vingine unaviweka kichwani vinakumalizia energy, vinakumalizia kila kitu. Unakitafakari, unakitafakari. Kubali kimetokea. Ndio. Kesho nitazungumza ukiwa na kamama kasumbufu au kamwanamke kasumbufu, kababa kasumbufu, kubali kwamba Mungu huyu ndio umenipa, huyu ndio msalaba wangu. Unajiimbia kawimbo, huyo ni chaguo langu, chaguo langu. Kubali.
Yaani huo msalaba ni wa kwako mpaka Goligota. Ndio. Wewe nitakufundisha tu namna ya kuishi nako kesho. Kama kana mdomo ukae nako namna gani? Kama nini ukae nako? Kama ni mwanaume libairi lichoyo ukae nalo namna gani? Kama lina maruga ya madharau ukae naye namna gani? Ni wa kwako. Kubali, kwa sababu hakuna aliyekuchagulia. Hatukuweko. Kuna mtu mmoja alinipigia simu. Mchungaji, mimi kwa kweli, mimi simkubali. Kwa hiyo unatakaje? Mimi nataka tuachane, unasemaje wewe? Ha? Yaani mimi ndio nikusaidie. Unajua kuna watu wanataka kutupakazia dhambi zao, sisi tu justify. Nikamwambia huo msalaba wako. Mungu hakukupa kichwa cha kufugia nywele. Ni kichwa pia cha kufikiri na kufanya maamuzi. Kwa tutazungumza kesho. Nikwambie kwa nini jana nilisema unaishi na kiumbe ambacho hakiko serious. Nitakwambia vizuri ili ujue maneno mengine anayokutukana mume wako sio kwamba yuko serious. Anayokutukana mke wako sio kwamba yuko serious. Ndio maana anakutukana mchana, ng'ombe wewe, jinga kabisa. Alafu usiku kuna Pasaka. Sasa mzee Nderito unaniangalia, unataka nifafanue nini? Unajua wewe mzee, mimi wewe ni rafiki yangu. Usinikoseshe na watu. Unataka nifafanue kitu gani? Ina maana wewe uelewi Pasaka. Sasa huyu aliyekuita ng'ombe, mbuzi, sijui kitu gani, unajiuliza sasa. Rafiki yangu, unajiuliza sasa imekuwaje? Si huyu ndo alikuwa ananitukana ng'ombe. Sasa hii meza iko hapa ya Bwana, vikombe, divai na nini. Sasa anakubalije ng'ombe nimshirikishe? Ndio unajua hakuwa serious. Hujawahi kuona unatukana watoto wako, watoto wako kabisa unawatukana, we mtoto mjinga kabisa, huna akili. Alafu baadaye unamwambia we njoo kanunue sukari, maziwa. Hapa umetoka kumwambia ni mjinga. Alafu mjinga unamtuma kanunue sukari, akanunue maziwa, akanunue, atakumbukaje? Kumbe unajua na akili. Ndio maana nakwambia usishike kila neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu. Sometime linatoka kwenye stress. Amen. Ukiona yale anayarudia rudia rudia mara kwa mara, ndio unajua huyu yako ndani. Lakini yale ambayo amepanic anaweza katamka chochote. Wewe usifikirie. Kuna mtu mmoja, ndo namaliza, muda wangu umeisha. Jamaa wameniongeza dakika 10. Kuna mtu mmoja, mnageuka, umeisha. Kuna mtu mmoja hawakujua kama nipo kwenye hiyo group. Sasa wakapost clip yangu moja inapinga utapeli makanisani. Nataja na zile mbinu wanazotumia kutapelia watu. Sasa kuna mmoja ni miongoni mwa hao wanaotapeli. Sasa wana comment na mimi niko humo kwenye group. Sema huyu jamaa sijui nini makatukana, na wengine wakachangia shambulia humo, na mimi nimo tu nasoma. Soma zile. Alafu mtu mmoja katika wale waliokuwa natukana miongoni mwao akasema, mimi kama mtu ana namba yake naomba mnipe ili nimpigie, nimchane live, nimwambie kabisa. Mtu mmoja akaiweka hapa akasema namba yake ni hii. Mimi namuona kabisa. Akasema yule jamaa akachukua namba, ananipigia anasema, pastor, unaweza ukawa na nafasi, maana kanisani tunakuhitaji sana. Na hajui kama mimi nipo kwenye group. Nimemsikia kila kitu. Akasema kanisani tunakupenda sana pastor. Una mahubiri wewe, unajua wewe una injili yako ni unique, iko tofauti kabisa. Yaani na wachungaji wengine wote kila mmoja na ya kwake, ya kwako iko unique. Yaani unatubariki mchungaji. Unapoongelea mambo ya familia uje kanisani kwetu. Mimi nimemsikia aliyotokana kule. Na hapa naniomba niende. Yuko serious?
Nishike yapi? Haya ya mwaliko ndio yuko sawa. Yale ya kule alikuwa anajipembeleza tu kujikosha kwa wenzake. Haya ya uje. Na nilienda. Ndio. Yaani nikasema pamoja na ratiba kubanana nitapangua. Huyu ni mtu wa muhimu. Unajua kuna wakati lazima mdhihirishie shetani kwamba shetani, mimi sina msongo wa mawazo. Mimi nimekubali. Ndio. Nilihubiri kwenye kanisa lake na akanialika na tena. Aliponialika mara ya pili ndio nikamwambia, hivi unajua yale maneno uliongea kwenye grupu? Hai. Alitamani alizi pasuke. Akasema kwa hiyo ulikuja wakati ulisikia yale. Nikamwambia na mimi ni mwanachama kwenye hiyo grupu, ila sijawahi kucomment. Akasema mchungaji nisamehe. Nikamwambia nilikusamehe kipindi kile kile. Nilijua unaongea hauko serious. Kwa hiyo ukiona watu wanaongea vitu si wanakusema si na nini, usifikiri kila kitu wako serious. Kuna vitu wanavitamka tu. Amen. Yaani we makini. Ndio maana nawaambiaga watu, mchungaji unahamasisha watu kufanya kazi, sio kufanya nini? Ni kama unadharauliza miracle, unafanya miracle idharauliwe. Hapana. Mimi sikwambii Mungu hajibu. Lakini nikikuombea nataka Mungu ajibu kazi ya mikono yako. Ushughulike. Kwa sababu nikikudanganya kwamba wewe utapokea gari kwa maombi, alafu mimi nataka kununua gari, nataka mnichangie. Kwa nini maombi yangu ndio yasingeanza kupata gari? Kwa nini mimi gari yangu mnichangie, ila wewe nikwambie utapata kwa maombi? Kwa nini maombi yasianzie madhabahuni? Muulize jirani yako, umeelewa au umechanganywa? Fanya kazi. Na hapa tutaomba, tutaomba kabisa hapa. Tunaenda kuomba. Maana wako watu wamekata tamaa. Leo tunataka ukubali. Amen. Ukubali kwamba Mungu atafanya. Ukubali kwamba Mungu atakutendea. Ukubali kwamba Mungu atakuinua. Kesho nitakupa kasiloga ni fulani ambako utakuwa unatembea nako kwa mwaka huu. Ambako yani ukipata stress utakuwa unaimba hako kasiloga. Tutakasoma kesho. Sitaki nikupe leo. Nitakupa kesho. Yaani nataka ufike mahali tukimaliza Jumapili, stress zote, misongo ya mawazo, kama ulikuwa urali usingizi, uanze kukoroma paka uweke alarm iwe ni kuamsha kazini. Hakuna haja. Hii dunia tuna maisha mafupi sana. Hivi vitu vingine ni vya kawaida. Kuna neno moja mbali na lile ambalo nitakwambia kesho. Kuna neno lingine ambalo tembea nalo. Yaani jambo likikukuta ujisemee moyoni, mimi sio wa kwanza. Useme mimi sio wa kwanza. Kama umeachwa useme sio wa kwanza kuachwa. Kama umefiwa useme sio wa kwanza kufiwa. Kama biashara imegoma useme sio wa kwanza kufunga duka. Kama sio umefukuzwa nyumba kwenye renti hujalipa useme sio wa kwanza. Tumetupiwa wengi vyombo na mimi ni wa 567. Kwa nini shetani anakufanya wewe ndio wa kwanza duniani? Wa kwanza kufanywa hivi, wa kwanza, sio wa kwanza.